Itazame hii picha, kisha uiangalie tena, kisha uniambie umeona nini. Umeiona mikono ya shetani ya Mo Vibe na engo zake, au kijana mdogo kutokea Zanzibar Feysal ndani ya sikitiko kubwa la kupoteza mbele ya wananchi? Picha kama hizi hawapigwi malofa, wanapigwa mafundi wa mpira. Mo Vibe ametumia vizuri sana kamera yake. Ingeuma sana kama tungekosa picha kama hii katika fainali ile. Tena picha mnato kama hii kutokea kwa Feysal, mtoto wa mzee Abdalla, ilitegemewa kabisa. Wapiga picha wote duniani katika matukio makubwa kama haya ya mpira, kamera zao zinatafuta vilio vya mafundi, wanazisaka kwa udi na uvumba hisia zao kupitia kamera. Kamera zinakuwa maalum kwa ajili ya mafundi na sio malofa. Picha kama hii aliwahi kupigwa mshambuliaji hatari kuwahi kutokea England na timu ya taifa ya Ufaransa, Thierry Henry, pale katika dimba la Stade de France ndani ya Saint Denis, Paris, Ufaransa, Jumatano ya Mei 17 mwaka 2006, Arsenal wakipoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya FC Barcelona katika mchezo wa fainali ya UEFA Champions League. Henry alikuwa na masikitiko makubwa sana usiku ule kwa kupoteza dhidi ya wachai wa soka Barcelona. Mwaka huo huo tena picha kama hii ilipigwa katika dimba la Olympia Stadium Julai 9 mwaka 2006, wakati mshindi wa Ballon d'Or na godfather wa soka la Ufaransa, gwiji wa kabumbu na fundi wa mpira Zinedine Zidane Zizou akitoka nje katika fainali ya kombe la dunia dhidi ya Italy. Zidane alipigwa picha kama hii katika tukio maarufu kwa kumtandika kichwa mlinzi wa Italia Marco Materazzi wakati anakwenda nje baada ya kulambwa umeme. Ikapatikana hii picha. Ufaransa walipoteza kwa mikwaju ya penalti katika fainali hiyo. Nilipokuambia hizi picha hawapigwa vunja kuni, nilimaanisha. Mnamo mwaka 2014 Argentina dhidi ya Ujerumani pale katika ardhi ya Brazil, gwiji mwingine na mchai wa soka Lionel Messi akapigwa picha kama hii tena, Argentina wakipoteza fainali dhidi ya wajukuu wa Hitler kwa bao la jioni la Mario Götze. Juni 3 pale ni Amani Zanzibar, fundi Feysal alipigwa picha tena kama hii. Japokuwa hii picha inatumika kama fimbo kwa maestro, lakini kwa levo yake picha kama hizi ni muhimu kwake. Ni muhimu sababu nchi hii kuna Feysal mmoja tu, kijana mdogo anayecheza pale Azam FC katika eneo la kiungo, anaojua sana mpira. Akili na moyo wa Feysal ni wa aina yake. Mikuki anayorushiwa na watu waliowatumikia kwa moyo wake wote haielezeki. Hata wale wanaombeza kupitia picha hii ni sababu tu aliondoka wakiwa bado anampenda, na kumzungumzia mtu kwa mabaya yule mtu uliachana naye ni ishara kuwa moyo wako bado unamuhusudu mtu huyo. Mimi ni Steve Champion.